Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Nashukuru Mungu tena kutujalia neema na rehema kuweza kupatana kupitia chombo hichi. Nasema Mungu akakubariki popote unaponitazama. Kumbuka unatazama channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Najua kwamba unabarikiwa na unaendelea kufunguliwa kupitia mafunzo unayapata na ufunuo huu kuhusu ndoto. Biblia inasema kwamba utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Sasa sio kila ukweli itakuweka huru, ila ukweli wa neno la Mungu ndio inayekuweka huru. Basi barikiwe sana na Mungu akuinue. Sasa leo hii nataka nikufunze ndoto 11, ndoto 10, samahani, ndoto 12 ambazo zinakuwa ni zinakuonya, zinakutahadharisha kwa hatari inayokuja mbele. Sikiza, ndoto zako sio za kupuuza. Ndoto huwa inakuzungumzia kwa sababu ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo ndoto zitakuonesha kuhusu yanayokuja kutokea, ama kama kuna mabaya yanakuja, ndoto yako itakuzungumzia. Kwa hiyo nakuonesha leo ndoto 12 ambazo zinakuashiria kwamba kuna hatari inakuja, kuna mabaya yanakuja mbele. Namba 1, ukiota unatembea miguu mitupu, hauna viatu miguuni. Hii ndoto inakuashiria na kuzungumzia unahitaji kuingia kwa maombi, uombe sana, kwa sababu roho ya aibu inakuja kukukumba. Utapatwa na aibu. Inawezekana ikawa aibu ya ndoa, inawezekana ikawa ni aibu kazini, inawezekana ikawa ni aibu kama ni mtumishi kwenye huduma. Ngoja nikueleze, imewahi nifanyikia mwaka wa 2008, no, 2006. 2006, 2007 kama sijakosea. Ndio maana unaona najaribu kufikiria kati ya 2006, 2007. Nikaota nimevalia suti, inapendeza, suti nzuri sana, lakini miguuni nimevalia viatu vile vya tairi ya gari ile ya magurudumu. Aha, unaelewa ile viatu vya Kimasai. Kwetu huku zinatengenezwa na Wakamba. Nimeona nimevalia, lakini suti ni nzuri. Kumbuka zile viatu, kama una uzoefu navyo vitakuacha na majeraha. Sasa sikuelewa maana yake nini. Ukweli ni kwamba vita nilipitia maishani sijawahi ona. Licha ya kwamba nimevalia vizuri, wewe ni mtu ambao katika kipindi kile unapata kwamba nastahili kuheshimiwa, nastahili kuwa watu wanipe heshima yangu, lakini nilipigwa, nilichafuliwa kwa sababu viatu nilivyovivaa haviambatani na suti. Ni aibu, roho ya aibu. Sasa hii ni tofauti. Sasa nimekupa mfano ukaweza kuelewa kuhusu pia aina ya viatu, japo kuwa ni tofauti kidogo na kile ninachokuonesha. But ukiangalia hiyo viatu na suti ni aibu, hata ukitembea watu hawatakuelewa. Sasa unapoota unatembea miguu mitupu, ni roho inakuonesha kwamba aibu inaenda kuja. Unahitaji kuomba, kataa roho ya aibu. Aibu kwenye ndoa, aibu kwenye huduma, aibu kazini, aibu maishani. Utajikuta unapitia maisha ya aibu. Ndoto ya pili, ukiota na unaibiwa, either mkoba wako, wallet yako, unaibiwa simu yako, vitu vile vya dhamana, unaona inaibiwa. Sasa mtu atajiuliza kuna connection ipi kati ya Kati ya nani? Kati ya wallet yako na hii ndoto, ama okay, na ndoto ama na aibu ambayo inakuja, ni kwamba wallet yako inaashiria hela zako, inaashiria kazi yako. Kwa hiyo unaweza ukapata aibu ama ukapoteza kazi ama ukapoteza biashara, then ukajikuta unapitia maisha ya aibu, hauna hela tena. Simu yako inaweza ikawa pia ni biashara, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni mtu wa maana sana kwa maisha yako. Kwa hiyo utampoteza. Zile vitu vya dhamana kwako kama mikufu, unapata zile maybe ni eleni, unakuta za dhamana zinapotea. Inakuonyesha kuna kitu cha maana utakipoteza maishani na utakuja kupata aibu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana, ndoto hii unahitaji kuomba sana. Kwa sababu gani? Adui ana wivu na mafanikio yako. Adui akutakii mema, anataka kukukwamisha usiweze kusonga mbele. Kwa hiyo angalia sana ndoto hiyo, uishughulikie katika maombi. Ndoto ya tatu, ukiota unaanguka kutoka mahali pako juu, mlimani, kutoka kwa daraja, ama unaanguka kutoka mahali, unaanguka kwenye shimo. Mwana wa Mungu, hii ni hatari. Hii inakuonesha utaacha imani, unaenda kuanguka, utaondoka kwenye imani, unaenda kuanguka. Kama ni mfanyi biashara, ni kufilisika, utajikuta unafilisika. Usicheze na ndoto hiyo. Kuna nguvu za uchawi inapigana nawe, kuna roho za kichawi hazitaki kuona unaendelea. Kwa ufupi ni kwamba inaashiria kuna wivu mahali, kuna watu wana wivu nawe, wanataka kukukwamisha usisonge mbele. Sasa usiote tu na ukachukulia tu ni ndoto ya kawaida. Usiote tu ukachukulia ni kawaida. Kuna jambo ambalo unastahili kufanya. Ndoto ya nne, ukiota unashambuliwa na wanyama. Mamba anakushambulia, labda simba anakushambulia, fisi wanakushambulia. Hii ni hatari. Mbwa anakushambulia. Kwa mfano, mbwa anaweza kawa ni mtu wa ndani, ni vita vya nyumbani. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Unahitaji kumwamini Mungu na kuomba, kumaanisha kuna pia roho ya uchawi ambayo inataka kukukwamisha, inataka kukuangamiza. Usicheze na hii, inaweza kukuletea matatizo mabaya sana maishani. Ndoto ya tano, ukiota unaona kwenye ndoto uko na shida, unaomba watu wakupe chakula, unaomba msaada. Ndotoni unaona hata kuvalia, umevalia mavazi yaliyochakaa, mavazi sio mazuri, na unaomba, unaitisha watu msaada. Unaona ukiwaitisha watu msaada wakusaidie, unaomba hata chakula. Hii ndoto inakuonya. Utafika mahali usipoangalia, aibu itakupata, utakumbwa na roho ya aibu. Utafika mahali unaanza kuitisha usaidizi, unaomba watu wakusaidie, roho ya aibu. Yaani ujikute mahali ulipokuwa umeshushwa to the extent sasa unategemea watu kukula, unategemea watu kulipa kodi ya nyumba, unategemea watu watoto kusoma. Sio nzuri. Nimekutana na watu, mtu anakwambia mwanangu alikuwa anasoma shule nzuri, nilikuwa nalipa hela nyingi, lakini leo hii siwezi. Huyu mzee alikuwa ananiambia kilia hawezi hata kumlipia mwanawe ada kwa sababu hana chochote. So usicheze na hii ndoto, usicheze nayo na usichukulie hivi hivi. Unaota kwenye ndoto, unaona unaomba chakula, unaomba usaidizi, umevalia mavazi ambayo yamechakaa. Mpendo, hii ni hatari, hii ni hatari, hii ni hatari.
Ama unawachungulia watu, unawaona watu wanakula, wewe unawachungulia. Mpendwa, hii ni hatari. Unawatazama vile wanakula, unatamani, huna uwezo. Ndoto hii inakuonesha kuna aibu inakuja mbele. Kuna aibu inakuja mbele, wahitaji kushughulikia. Amen. Alafu ya sita, ukiota na matope ama maji ambayo ni machafu. Unaona labda unapita kwenye matope, kwenye maji machafu, basi ndoto hii inakuonya kuna magonjwa yanakuja, kuna majaribu yanakuja, kuna mambo hutaweza kutoka ndani yake usipomuomba Mungu. Kuna hali ngumu inakuja. Kuna hali ngumu inakuja maishani, usipomwamini Mungu hautatoka ndani yake. Kuna magonjwa yanakuja, usipomwamini Mungu hutatoka ndani yake. Namba saba. Namba saba. Unaota, unaona paa inavuja, ama uko kwenye nyumba ambao unaona maji yanaingia yanavuja kutoka kwenye ukuta, kwenye dari. Hii ni maisha yako, inakuonesha kuna hatari inakuja. Maisha yako hauko sawa, na itafungua milango ya majaribu mengi, itafungua mianya ya adui kukushambulia na wewe kupitia kipindi kigumu sana maishani, ambayo itakuwa ni aibu. Kwa hiyo jichunguze, ona ni wapi hauko sawa, urekebishe, ziba mianya, ziba mianya. Namba 8, ukiota unaona ndege imekuacha, ulikuwa usafiri, ndege imekuacha, ama unafika umechelewa, basi limeshaenda, limekuacha, umefika pale kwenye stendi ukiwa kwenye kituo ukiwa umechelewa, basi ndoto hii ni hatari, inakuonya siku zinazokuja. Usipoangalia, usipofanya jambo kumuomba Mungu, basi utapoteza fursa nzuri maishani. Unaenda kupoteza opportunities maishani, unaenda kupoteza nafasi nzuri maishani. Unahitaji kuomba Mungu, kwa sababu ndege kukuacha, basi kukuacha, gari kukuacha, inamaanisha ni opportunity, ni roho inataka kukuchelewesha, ni roho ya delay, anataka adui akucheleweshe. Unapaswa kufika on time, unapaswa kupata hiyo baraka kwa wakati, kazi hiyo kwa wakati, lakini adui anakuchelewesha. Kwa hiyo be careful, kuwa mwangalifu. Namba 9, hii imekuwa common sana. Namba 9, unaota na ex wako, unaota na mchumba wako, mlishaachana, mume wako mlishaachana. Kumbuka ni ex. Neno ex ni kitu ambacho hakipo, hakipo kabisa, hakiexist. I mean, I exist katika maisha yako, hakipo. Sawa sawa. Yani ni kitu ambacho hakipo. Sasa wakati unapoota naye ex wako, inamaanisha ni roho ya kukurudisha nyuma, ni roho ya kukurudisha kwenye uchungu ambao ulikuwa umepitia. Inataka ikuamshie uchungu, maumivu, inataka ikurudishe nyuma ulikotoka. Kwa hiyo hii ni roho ya kujaribu kukudistract kwa kile unachokifanya wakati huu. Yaani unakuta kwa mfano, mmepatana, uko kwenye mahusiano mapya, alafu sasa hii inakuja kuinuka, inaleta shida, itakuletea hali ya confusion. Mbona huyu mtu mawazo yake inakuja sasa hivi? Adui anaweza kuletea wazo, hata akakuonesha, akaanza kuletea picha za kule nyuma nini, vile anavyokujali, ili upoteze hii unayefanya, ndiye arudi ya kunase, upoteze mahusiano ulio ndani yake wakati ndiye apate nafasi ya kukunasa. Kwa hiyo kuwa makini, kaa chonjo, usicheze na mbinu ya adui. Huwa nasema kwamba shetani sio rafiki yako, hauna ukoo naye, na shetani sio mjinga. Shetani ni mwerevu, anaweza kukunasa kwa kitu kidogo sana.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu. Namba 10, namba 10, ukiota nyoka amekuuma ama nge, yani scorpion wamekuuma, hii ni roho ya kukuharibia jina. Ni character assassination. Ni spirit ambayo inataka iharibu jina, tabia yako, ikuharibie sifa zako, ikuharibie heshima yako, hadhi yako. Ni roho ya uchawi hii. Kuna watu wanataka kukupiga, kukuchafulia jina. Kuwa mwangalifu. Namba 10, ukiota unaona uko kwenye gereza umeshikwa, ama uko kwenye pango. Hii inaonyesha kwamba uko kwenye kifungo cha kiroho. Hakuna kitu kizuri kitakuja maishani mwako. Hamna. Utaishi maisha ya kung'ang'ana. Japo kuwa una ukuu, una uwezo, yani uko na greatness ndani yako, uko na potential ndani yako Mungu ameweka, itakuwa vigumu wewe kufaulu kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho umenaswa. Unaweza ukasoma Isaya 42 aya ndogo 22, itakusaidia kuelewa. Ya mwisho, ukiota na nyumba ya kitambo ambao uliishi kitambo ukaondoka, ama hata kwenu nyumbani kijijini unaota na nyumba ile ya kitambo, unaota na mji ambao umeishi ndani yake. Kuna huyu mpendwa, huyu mwanadada akatuandikia kwa radio, kipindi cha radio wiki ile iliyopita, akasema kutoka aje Nairobi, kutoka kijijini, hajawahi ota akiwa Nairobi. Ndoto zake sijui ni miaka 7, miaka 17 anaota tu akiwa kijijini kule kwao alikolelewa. Sasa inamaanisha mjini anamoishi leo akifanya kazi, shughuli zake, adui, yani maisha yake ni kama ile ya kijijini, anaishi maisha ya kule mashambani, mjini. Roho ya kijijini imemfuata mjini. Kwa hiyo hafurahii maisha ya mjini, mambo yake na matatizo anayoyapitia ni ya kule mashambani. Kwa hiyo ndoto hiyo ni hatari. Kataa ndoto unayoota na nyumba ya kitambo ama mji uliwahi ishi kitambo, uliteseka. Unahitaji kuikataa na uipinge, na Mungu atakubariki. Unauliza, mchungaji, itafanya nini? Ndoto hizi, chukua nafasi ya kufunga na kuomba, zikatae. Kemea na ukatae roho ya aibu maishani, na Mungu atakupa ushindi. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Amani ya Kristo ikawe nawe. Kumbuka tu kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kucomment na hata kushare, na Mungu atakubariki, atakuinua zaidi. Kumbuka huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Usisahau neno hili, siku zote napenda kusema Yesu bado yupo. Shalom.